Kiumbe hai
Yo, classic funny guy, kiumbe hai. Oi, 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 oi. When they say hi, say hi, kiumbe hai. Na waona watu hapa hawaamini kama wanaumaliza mwaka 2017. Walianza Januari wakiwa na vitambi, leo hii hata nguo haziwatoshi. Poleni sana. Lakini pia mwaka 2017 umekuwa ni mwaka wa maajabu. Kulikuwa kuna wale wanaume waliokuwa na uwezo wa kunywa bia 15 kipindi cha nyuma. Mwaka huu walikuwa wanakunywa bia 2 na bia 2 hazileweshi, wanakunywa kisha wanaanza kujilembulisha. Niacheni na hela zangu. Mimi nalewa kwa msuli wa hela yangu. Akiona unamwangalia sana akwambia, afu wewe snitch wewe. Bonge la snitch wewe mwanga. Lakini pia kuna wale masponsors wa dada zetu mjini hapa waliokuwa wanahonga dada zetu 200,000, mwaka huu kimya. Yaani hata wakikuomba shilingi 30,000 ilikuwa ni kazi. Dada yetu anaomba, baby, naomba 30,000 nikasuke. Sponsor anatoa soda ya 500, imagine soda ya 500. Anaambia baby, kunywa soda, angalia chini ya kizibo. Hali ni mbaya. Unaona bana? Lakini pia kuna mwaka 2017 waliotusua ni waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji walikuwa makini sana kwenye pesa. Ukifika kwa mganga wa kienyeji, kitu cha kwanza uanze pesa. Ah, mzee, kwani gharama za matibabu shilingi ngapi? 5,000 ndio bei elekezi. Mzee, na 2,000 nipunguzie. Haipungui. Ndio bei elekezi. Basi sawa mzee. Ngoja niende dukani hapo nikatoe M-Pesa. Mganga anakataa. Hapana, hapana, hapana. Njoo, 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 njoo. Namba ya wakala hii hapo. Unatoa namba ya, unatoa hela pale pale, muamala unaofanyia pale pale Kilingeni. Na unatoa hela ya wakala pale na hawakuletei message za kawaida. Wanakuletea message zao wanazojua wenyewe. Umeshamaliza kutoa, message inaingia. Tawile umetoa 7,000. Piga ramli kujua salio. Hatari waganga wa kienyeji. Mwaka 2017 ilikuwa ni hatari sana. That is, ndugu zangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini kuna jambo moja nyeti sana nataka niwaambieni. Lakini kabla sijaendelea, hebu tuangalie hili neno nyeti lina maana gani. Juzi nilipita katika magazeti ya udaku nikakuta habari imeandikwa, mtoto amefolewa nyeti na kutupwa vichakani. Nilipoangalia habari picha, niliona imezibwa hapa. Roho ikaniuma. Ikanibidi niende kwenye nyumba ya ibada kusalia yule mtoto. Nimefika kwa nyumba ya ibada kusali, nikasikia kiongozi wa dini anasema kwamba wanajumuiya leo msiondoke, tutakuwa na ibada nyeti. Sasa nikamuuliza muumini mmoja, nikamuuliza bane, ile nyeti uliyofua kule ndio umeleta kanisani? Akaniambia hapana, hii ni ibada. Na mimi nikaondoka nikawaacha na nyeti yao. Swali kichwani, nyeti ni nini? Nyeti ni nini? Nikafika nyumbani nikamkuta babu, bibi, shangazi, wajomba wamekaa. Nikakimbilia kwa babu, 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 babu. Wakati nakimbia, anko akanifuata, akanishika mkono akaniambia, kiumbe hai, njoo hapa. Unanisikia vizuri? Ukorofi wako sitaki. Pale tuna jambo nyeti sana tunalizungumza. Naomba utoke hapa. Nyeti ni nini? Nikawa confused. Ikanibidi niingie ndani kurelax, nikawasha TV kuangalia. Wakati naangalia TV ikapita breaking news. Waziri wa Maliasili na Utalii amekwenda nchini Germany kwa mkutano wa kimataifa. Wizara ya Maliasili na Utalii ni wizara nyeti sana katika taifa. Nikasema mama, kumbe ni kuna waziri wa nyeti. Ha! Hii nyeti sasa imekuwa too much. Wakati bado na discuss pale, akaingia bro, nikamwambia kaka, samahani, naomba unisaidie. Nyeti maana yake nini? Nyeti ni nini? Akaniambia nyeti ni kitu cha siri. Alivyoniambia nyeti kitu cha siri, nikafikiri, nikasema sawa. Nikaanza kulileta. Mtoto kanyofolewa nyeti na maana kanyofolewa sehemu za siri, ni sawa, si ndio? Pale nyumba ya ibada walikuwa na ibada nyeti, ina maana kuwa ni ibada ya siri, ni sawa.
Nyumbani walikuwa wanaongea jambo nyeti sana, ina maana walikuwa wanaongea jambo la siri, ni sawa. Na hata sekta ya maliasili na utalii ni sekta nyeti, ina maana ni sekta ya siri sana, ni sawa. Sasa basi, kama nyeti ni siri, tunapozungumzia mafanikio tunasema kwamba Diamond Platnumz ana siri nzito ya mafanikio, ni sawa. Lakini sahihi zaidi tunatakiwa tuseme Diamond Platnumz ana nyeti nzito ya mafanikio. Asante, thank you hapo la weja. Classic Funny Guy, Kiumbe Hai on Instagram, follow me.
Yes sir, Kiumbe Hai, makofi mengi sana.
Eve Comedy Gala.